Habari za leo na karibu sana katika Yanga TV. Juma hili, baada ya juma moja ya maandalizi ya hapa nchini kuelekea mechi ya marudiano ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United, kikosi cha Yanga mapema wiki hii kimefanya safari ya kwenda Zambia. Kundi la kwanza la wachezaji wa Yanga liliondoka asubuhi ya Jumanne ya wiki hii na usiku wake wachezaji wengine wakaondoka kuelekea huko Zambia. Katika msafara huo wa watu 27, baadhi ya viongozi wao walitangulia mapema ili kwenda kuweka sawa mazingira kufikia timu na watu wengine waliopo katika msafara. Hapa nchini, kikosi cha Yanga kilifanya mazoezi yake kwa siku zote baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Zesco United ulioisha kwa sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati wanaondoka nchini, baadhi ya wachezaji wa Yanga wakaweka wazi kwamba wanakwenda kupambana nchini Zambia.
Mchezo kama jinsi ulivyosema, mchezo utakuwa ni mgumu na pia mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu wao pia watahitaji kudefense na sisi tuna advantage ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo vitu vile vinaweza wezekana, tuweza kupata magoli mengi zaidi.
Kwa upande wangu kwanza nikiwa kama mchezaji, mchezo mgumu kwa sababu unaona kabisa Zesco ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Ila sisi kama Yanga tumejipanga vizuri ili kuweza kwenda kuwakabili na kuhakikisha tunaibuka na ushindi katika mchezo huu.
Kwenda kuelekea kwa mchezo wa Zesco ni mchezo mgumu na tunatarajia kupambana ili mradi tuone Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tupate matokeo. Utakuwa mchezo wa aina yake sababu Zesco anataka ushindi na sisi pia tunataka ushindi.
Muda mfupi baada ya kuwasili Zambia, kikosi cha Yanga kundi la kwanza la wachezaji liliweka kituo cha muda jijini Lusaka, na lilipowasili kundi la pili wakaungana moja kwa moja kwenda Ndola utakapopigwa mchezo dhidi ya Zesco United. Wakiwa Ndola, wachezaji walianza mazoezi wakiwa wametimia chini ya coach Papa Mwinyi Zahera, na katika siku ya kwanza wachezaji wakaeleza wazi nia yao ya kusonga mbele katika michuano hiyo ya CAF.
Sisi upande wa timu na wachezaji pamoja na technical bench tumefika Ndola vizuri, maandalizi yetu inaendeka vizuri, na leo kesho siku ya mechi tutakuwepo vizuri, na nimefurahi, nimesikia wananchi wengine huku wametangulia huku njiani, na itakuwepo furaha kwetu kwa support yao. Najua tumeandaa vizuri, watu mtu yote kufiti kwa kutayarisha mechi ya kesho. Najua tutafanya vizuri mpande wetu. Papy Kabamba Tshishimbi, mwongozo wa wachezaji, tunaamini na tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba dua yenu kwa kule tumeshia na Township. Najua tutafanya pia hapa kama hivyo hivyo tumefanya, na dua yenu nataka ifike kwetu na Mungu atatusaidia tupate ushindi.
Kwa upande wa uongozi wao waliweka wazi jinsi walivyojiandaa kuelekea mchezo huo utakaochezwa Jumamosi ya juma hili katika uwanja wa Levy Mwanawasa.
Kama inavyofahamika kwamba safari ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam kuelekea Zambia na ambapo tulifikia Lusaka na hatimaye kuja Ndola, na kikubwa ambacho tulikuwa tumekipanga kama klabu ni kule kuwatengeneza wachezaji wetu kisaikolojia na pia kutokuweka mazingira wazi kwa adui yako ambao unaenda kupambana naye katika vita kubwa kama hii ya kuelekea kwenye klabu bingwa Afrika na hususan katika makundi. Kwa hiyo tulifika Lusaka na Mwenyezi Mungu alitusaidia tukafika salama, na kama inavyofahamika kwamba Jumatano tukaanza safari ya kuja Lusaka, amini Ndola, na tulifika salama, na kwa mujibu wa hali ilivyokuwa tumefika majira ya jioni, na mwalimu akasema kwamba ni lazima tufanye training tusiweze kupoteza siku, na bahati nzuri tunashukuru tulifanya uwanja ule wa Mwanawasa ambao ndio uwanja tulikuwa tumika katika siku ya mechi. Mazoezi yalikwenda vizuri, na hivi ninavyozungumza ni kwamba sasa tumefika katika hatua ambayo tunako katika mapambano zaidi ya kuelekea kwenye kutafuta ushindi katika mechi yetu dhidi ya Zesco, na tumezidi kama watawala, tumehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji wameandaliwa katika hoteli ambayo ni yenye hadhi sahihi na kile kinachotakiwa kufanyika, na katika viwanja ambavyo tumevitumia, kwa maana kiwanja kile cha kisasa ambacho kinatumika katika siku ya mechi, na pia tukabahatika kupata uwanja ambao ni wa kisasa zaidi tena ambao ni artificial turf ambao unamilikiwa na chama cha soka cha Zanzibar, cha Zambia ambao unatumika kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo nasema kwamba viongozi tumejitahidi kwa kile ambacho kinachokifanyika, lakini kikubwa pia ni technical bench ambayo tumewachia haya yote ambayo waweze kuyafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inaweza kupata ushindi katika siku ya Jumamosi. Kikubwa ni kwamba kwa kweli katika timu yetu hii tumekuja na kikosi kamili cha wachezaji 20.
Na katika wachezaji 20, kama mtakumbuka kwamba wachezaji ambao tulikuwa nao katika kipindi kilichopita kwa mechi iliyopita ni wawili ambao ni mmoja sana sana ambaye tunamkosa ambaye ni Ali Ali. Hii ni kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata, lakini nafasi yake imezibwa vizuri tu na mchezaji ambaye tumemuingiza mwingine ambaye ni Juma Abdul ambaye amekuja katika kikosi. Kwa hiyo wachezaji wetu almost naweza nikasema kwamba wale wote ambao tulikuwa nao wapo na tumemwongezea Juma Abdul ili kuzidi kuimarisha kikosi. Lakini pia sambamba leo tuna katika technical bench tuna viongozi wetu wale wote saba wapo, kwa maana ya kocha mkuu, kocha msaidizi, team manager, daktari wa misuli, kit manager, wote tuko nao sawa sawa. Hali kadhalika tumeongezewa nguvu na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF ambayo imetuma mjumbe mmoja ambaye tuko naye. Hali kadhalika na mimi kama mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji bwana Saad Kimji, wote tuko hapa. Kwa hiyo tuna delegation ya takriban ya watu wasiopungua 30 ambao ni delegation kubwa. Hii yote inaonyesha ni kwamba tuko serious katika pambano hili la leo. Lakini sambamba nao tunazidi kuongezwa nguvu na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo tuko navyo hapa, kwa maana kama mwenzetu Azam, Uhuru na kadhalika tuko nao, na pia tutachagizwa zaidi na Watanzania wengine ambao wamejitokeza kuja ambao wako hapa Ndola, hali kadhalika na wengine ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani ambao wamefika, tutakuwa nao. Kwa hiyo yote inazidi kutupa hamasa kwamba tuko pamoja, Watanzania tumeungana kuhakikisha kwamba tunawapa support vijana wetu ambao wanaonyesha kabisa dhahiri kwamba wana utayari wa kuweza kushinda katika mechi inayotukabili.
Kocha Mbui Mbui yeye amewahi kufanya kazi na mwalimu wa Yanga Mwinyi Zahera, pia anaijua vizuri Zesco United, hivyo hapa anamzungumzia namna ambavyo mchezo huo utakavyokuwa.
Hapa pa Zambia ndio timu mkuu umu Zambia inacheza Confederation kila wakati, iko sawa vile TP Mazembe, lakini Yanga shifamie mzuri, mimi nafamia paka mwalimu yangu anakuwa kule ku timu Zahera, Mwinyi Zahera. Hapa niko hapa hivi, niko leo niko mwalimu ni Zahera, lakini kwa kumpatia chance ile niliona ile kabumbu alicheza kule ilitoka moja kwa moja me, lakini hapa akiweke mtu nguvu na kupatia ba player bende kumbele anaweza kuwina ile.
Katika mazoezi yao ya saa 24 zilizopita, coach Mwinyi Zahera ameweka wazi kwamba kazi kubwa iliyofanyika ni katika kuhakikisha wanapata matokeo mazuri na kusonga mbele katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji nao wameendelea kujiweka sawa kisaikolojia kuelekea mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa soka wengi katika eneo la ukanda wa Afrika Mashariki.
Timu kama Zesco tuliwaona na mbele ya kucheza tulijua namna wanafanya, na wao walijua kisi tunafanya, na wao walituona kisi tunacheza. Mechi inakuja itakuwa tofauti kufatana na matokeo iliyofanyika. Option tactique yetu iko tofauti, namna tutacheza itakuwa tofauti na namna tulicheza mechi ya kwanza. Me ile nani yetu tunakamilisha ile philosophy yetu itakuwa ile ile, me kuna vitu kidogo yenye katikati ya mchezo itakuwa tofauti na mechi tuliocheza. Hakuna faida yoyote, uwanja ni uwanja ikakuwa uwanja hata kama ufanane na ule wa taifa. Mchezo ile nakwambia verite ya mchezo wa ile siku itakuwa ni ya ile siku, na kufatana namna tunapanga mpango wetu, tunajua kama tunapashwa kucheza, tuko na retard na tunachelewa. Sababu gani? Sababu waliingiza goli kule, na kisi tunachelewa, inafaa na sie tuingize goli, na ile njo mpango wetu wote, mazoezi tunafanya, namna tunawatayarisha wachezaji mkichwa, psikolojia, namna maneno yote natoka kukinywa ya coach, yasiye wa coach ni option ya kuingiza goli. Kuingiza goli, na ile nadhani kama haina secret, haina siri, ni walituingiza goli, kama tuingize goli tunaondolewa. Okay, donc yote inaenda tu kwa ngambo ya kucheza tupate kuingiza goli. Bo, kwa sasa nadhani kama wachezaji wote wiko tayari ngambo yote, ngambo ya option ya nani ya namna tunajitayarisha tactic biko tayari. Mkichwa option ya nani ya mental biko tayari. Nadhani kama miguu inakuwa inatetemeka, siku ifike saa ifike karibu sana, tunakuwa na ngoo ifike karibu kabisa. Tuko tayari, tuko tayari.
Mazoezi yalikuwa mazuri na jana tuliweza kufika hapa salama, tulifika saa 11 kama na nusu, na leo tumeweza kufanya mazoezi tena mara ya pili katika mji huu. Kwa na imani mechi itakuwa nzuri kwetu.
Na Zesco, kwa namna ambavyo mnakaa pengine hata vyumbani mkiwa mmepumzika, mnaozungumza kama timu ya namna gani kuelekea mchezo huu?
Sababu madhaifu yao tupo nani tushayaona.
Kwa hiyo tutaweza kuyafanyia kazi katika mazoezi ya kesho, nadhani ndio mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo na imani tutaondoka na ushindi.
Niko na mchezaji Faisal Salumu, mchezaji wa Yanga. Fei, unaelekea katika mchezo wako wa Zesco siku ya Jumamosi. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanakuangalia hapa ukiwa jiji la Ndola?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Ndola, na pia mashabiki wa Yanga Afrika tunaahidi mazuri kwa sababu tumekuja kupambana huku, kwa hiyo waje tupokee airport hapo kwa mabeni.
Tukiangazia katika kikosi cha timu za vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 na 20, vikosi hivi vinaendelea na mazoezi ya pamoja kwenye uwanja wa Fire Jirani na iliyopo makao makuu ya Yanga. Coach Said Maulidi SMG ndiye aliyepewa jukumu la kuifundisha timu hii ambayo sasa inajiandaa na ligi ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 kwa timu za ligi kuu na zile za ligi daraja la kwanza.
Na sasa hivi tunajitahidi kwamba tunajaribu kumix kile kikosi kutokana na uwanja na ratiba, ina maana kwamba imekuwa ipo tight, tulikuwa hatujajipangilia kuhusu hilo kwa sababu tulikuwa tumebezi sana kwa chini ya miaka 20. Lakini sasa hivi inabidi sasa Jumatatu tuanze program maalum kwa sababu wao ndo wataanza chini ya miaka 17 ili tuanze kuwafanyisha nao mazoezi wawe tayari wakiingia kwenye ligi. Kama mnavyojua Yanga ni timu ya wananchi na timu ya wananchi wanataka ushindi, yani kwa timu zote, yani iwe ya chini ya miaka 17, hata ikiwa chini ya miaka 15, ikiwa chini ya miaka 20, timu ya wanawake, yani timu ya wakubwa, wao wanataka ushindi. Kwa hiyo tunalijua hilo na tunaahidi kwamba tutafanya kila tuwezalo pamoja na kushirikiana na wenzangu hapa ili tuhakikishe kwamba timu yetu hiyo ya vijana chini ya miaka 17 iweze kufanya vizuri kwenye ligi yao ya chini ya ligi kuu ya vijana chini ya miaka 17 ambayo ndio inaanza kwa mara ya kwanza msimu huu kwa vilabu. Na itakuwa mechi ambayo tutakuwa kwamba timu ya kubwa inapokuwa na mechi ya ligi kuu hapa, kwa hiyo mechi ile ya utangulizi ndio itakuwa inachezwa zile mechi za ligi za vijana chini ya miaka 17. Ndio utaratibu ambao tulipata mwongozo tulipata TFF jana, na sasa hivi tunaanza kulifanyia kazi. Na kama unavyoona ndio vijana tumemaliza leo section ya leo. Tunategemea kwamba Jumatatu sasa ndio tutaanza kabisa ile ratiba yao. Lakini kwa yote kwa yote mambo yetu yanaenda vizuri, tunashukuru, tunaendelea vizuri na mazoezi na mahudhurio sio mabaya sana, ni mazuri.
Kwa upande wao wachezaji wa timu hizo za vijana na wameweka wazi malengo yao katika maisha ya soka.
Kwa malengo yangu ni kucheza ligi ya Tanzania, ndio nicheze ligi za nje ya nchi. Kingine, mchezaji anayenivutia ni Mbwana Ali Samatta kwa jinsi anavyocheza, alipopambana mpaka pale alipofika.
Malengo yangu ni kucheza ligi ya Uingereza na mchezaji ambaye ananivutia ni Mohamed Banka kwa sababu ananivutia kwa sababu ya jinsi anavyocheza kama midfield, na mimi namuiga yeye kama role model wangu kutokana na mimi ndo namba ambayo nayocheza.
Malengo yangu ni kucheza Tanzania na nje ya Tanzania.
Wiki hii tumetembelea tawi la Yanga la Nguvu ya Buku lililoko Mwananyamala Kisiwani jijini Dar es Salaam. Hawa jamaa walijipatia umaarufu mkubwa wakati wa michango ya kuichangia timu msimu uliopita. Wanachama wa tawi hili kuelekea wiki ya mwananchi walijitolea kukarabati wodi ya hospitali ya Mwananyamala ikiwa ni sehemu yao ya kuihudumia jamii, na hakika mchango wao ulikuwa muhimu kwa hospitali hiyo.
Nguvu ya Buku, sisi tumezaliwa kipindi hichi ambacho timu yetu ya Yanga Afrika imepitia kwenye historia ya kuendesha kwa michango yetu sisi wenyewe wanachama Nguvu ya Buku kwa ile bukubuku yetu, na tumeweza kufanya hivyo na kuifanya timu yetu imeweza kufikia kwenye hatua hii ambayo imefikia. Tunaona watu wamechangisha kwa Nguvu ya Buku, bukubuku zao zimewafanyisha timu kuwa nafasi ya pili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, malengo ya Nguvu ya Buku. Kama wana Nguvu ya Buku tuna malengo matatu makuu. Kwanza, kwa sababu sisi ni klabu ya mpira, tupo kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Yanga Afrika, hilo la kwanza. Lakini la pili, Nguvu ya Buku pia huwa tunadili na shughuli za kijamii. Tumezilisha hiyo katika wiki ya wananchi, tumeweza kufanya ukarabati ya wodi mojawapo katika hospitali ya Mwananyamala, kuzilisha kwamba na sisi tuwe kwenye jamii tupo.
Hapa katibu wa tawi hili anaeleza jinsi tawi lao lilivyoanza na hadi sasa mahala walipo.
Tawi kama tawi mpaka sasa tuna wanachama wasiopungua 120. Wapo ambao wenye kadi tayari, lakini pia wapo ambao bado wapo kwenye process ya kuweza kukamilisha kadi. Tunaamini Mpaka tunavyoelekea kumaliza mwaka huu wa 2019 kwa maana ya Disemba, tunaweza tukavuka kwenye hiyo 120 mpaka kuelekea kwenye 200 na.
Sasa ukawadia zamu ya wanachama wa tawi hilo la Nguvu ya Buku kuelezea kile wanachokitarajia katika mchezo wao marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga na Zesco United. Mashabiki hawa wanaweka wazi kwamba wana uhakika wa kikosi cha Yanga kina uwezo mkubwa wa kupindua matokeo na kusonga mbele katika michuano hiyo ya CAF.
Mimi napenda kuelezea kwamba Nguvu ya Buku tumepiga hatua kubwa sana, hususan mchezo wa Zesco. Na hivi tunavyozungumza kuna wajumbe kama 6 wanaelekea Zesco. Yaani kwa kikao hiki hapa tunaona tunachelewa tu. Tunataka tuwai ndege ya saa 7 au saa 12 kwenda Ndola. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana.
Naipenda sana Yanga, yaani naipenda sana na naamini mchezo unaokuja na Zesco tumejiandaa vizuri kwenda kuipiga, yaani naamini hivyo.
Tuna uhakika na kile tunachokifanya. Siwezi kukuahidi tutashinda goli ngapi, lakini ninachokueleza kwamba Zesco kwenye mashindano anatolewa kwa sababu tuna kikosi kizuri, tuna mwalimu mzuri, tuna viongozi wazuri na tuna baadhi ya watu ambao kama hivi jana mmesikia mwenyekiti katuongezea watu wa mpira, tuna kina Bedi Mziba, kina Limayai, kina nani, watu wameingizwa kuongeza chachu ya ushindi katika timu yetu. Ila sikwambii ninashinda goli ngapi, lakini ninachokueleza kwamba Zesco katika mashindano anatoka.
Mwanaume anavotoka kuna mama nyumbani wanabaki. Kwa hiyo sisi tunawaambia watani wetu kwamba sisi tunatoka tunaenda kutafuta wanaume. Na kama mnavyojua historia ya Yanga, ugenini anakuwaga kama yupo nyumbani. Na na uhakika matokeo yapo mazuri tu, tunaenda kupindua meza kibabe ugenini.
Kuelekea mechi ya marudiano dhidi ya Zesco kule Zambia, na imani kubwa sana tunakwenda kuwasambaratisha kule kule kwao, kwa sababu na imani kabisa kutokana na historia ambayo mimi ninayo katika timu yangu, huwa tunapindua sana meza mechi za marudiano tunazocheza ugenini. Ukiangalia hata na Waarabu huwa wanapata tabu sana sisi tukicheza nao kule kwao. Yaani mechi za nyumbani huwa mara nyingi sana fitina nyingi za watani na mambo mengi ambayo yanafanyika huku. Ndio maana tunacheza sana katika pressure kubwa. Lakini na imani kabisa mechi ya marudiano tunaenda kuwapiga vizuri sana.
Kuelekea mechi ya Zesco na Yanga, si wana Yanga tumejipanga vizuri, tunarudi na ushindi, yani hiyo 100%.
Nawaambia ndugu zetu wa Matopeni watulie sana, kwa sababu sisi wa kimataifa tumerudi sehemu yetu na tupo kufanya kazi zaidi, hatuna masiara kwenye kazi. Hao wenzetu walikuwa wanaongea maneno, sio kuja kufanya kweli. Sisi hatuna masiara bwana. Wenyewe wanatangaza wametubeba, lakini matokeo yake alobebwa mwenyewe kaanguka, alobebwa kaenda. Kwa hiyo watulie, wasiwe na kelele kila siku wanaongea ongea, wakae kimya, waone sisi tutafanya kitu gani.
Hatujachelewa, bado tuna morali wa ushindi. Tunategemea ushindi mkubwa wa timu yetu huko iliko.
Mimi familia yangu wote ni Simba, kasoro mimi peke yangu ni Yanga. Na wananiambia kila siku njoo huku njoo huku, naambia mimi sirudi, mimi Yanga Yanga mpaka nakufa. Yaani Yanga ikifa mimi nakufa, Yanga ikipanda mimi napanda. Yaani naipenda Yanga kiwastani. Na huko tunakokwenda Ndola huko, naamini kwa Mwinyi Zahera tutashinda tu.
Wiki hii shabiki wetu ni Rashid Ramadhani Jeba. Huyu anatokea tawi la Nguvu ya Buku na ni maarufu mtaani kwao kwa shughuli zake za uhamasishaji kwa timu yake ya Yanga. Jeba anasema anaipenda sana Yanga, muda wote tayari yupo kupambana vilivyo kuhakikisha timu yake hiyo inapata haki yake ndani na nje ya uwanja.
Mimi nimesimama hapa, niko njia panda, na si mimi mwana Yanga niko njia panda, namwakilisha mtani wangu wa jadi Simba kwamba yuko njia panda, ya kwamba kwa hapa mtaani kwetu hii ni njia ya kuelekea kwa Sindano, na huku ukielekea huku kwa Chengo na kwa Lasko huko, ukitoka na huku njia hii ndio Magengeni zoni hii, unakwenda Ngilangwa na unashuka chini katika ofisi ya serikali ya mtaa, unatokea msikitini kwa Kidile kule. Hapa niko njia panda, ndipo alipokuwa mtani wangu wa jadi, naye si mwingine mtoto tuliyemzaa mwaka 1936, naye si mwingine ni Simba Sports Club. Yuko njia panda, hana budi kutuombea dua, hana budi kufanya harakati ili na sisi tumbebe kama anavyopenda kubebwa. Maana yeye anapenda kubebwa, hata katika mechi zake anapenda kubebwa tu. Mechi zake mara matokeo yasiyokuwa matokeo, basi anakuwa mshindi yeye, mara ubingwa sio ubingwa, anakuwa bingwa yeye. Basi sisi tumekubali kwa sababu yuko njia panda. Tunamwambia kwamba watani tumejipanga kumletea heshima ile ambayo inastahili sisi kuleta katika taifa hili la Tanzania. Wenye jukumu la kuleta sifa hii ya Tanzania hii hususani Katika hili bara letu la Afrika hakuna wengine isipokuwa Da Young African. Angalia jina lao, utaona kuna nembo pale nzuri ya Afrika. Tuna jukumu kubwa sana kuliongoza taifa hili la Afrika katika swala zima la soka kama ilivyokuwa ya kwanza kuzaliwa mwaka 1965. Na pale niwaambie ndugu zangu wote nyinyi mnaotuona sisi hatuna faida yote, Simba no, Simba wana faida, Yanga sisi tunasema hivi, kumbukeni kwamba timu zote za Tanzania chimbuko lake la soka ni Tanzania ambayo ni Da Young Africa.
Mapema juma hili Yanga iliwatambulisha watendaji wake wapya kwa jamii ambao ni afisa habari Hassan Bumbuli na afisa mhamasishaji Anton Nugaz ambao wameanza kazi rasmi. Kaimu katibu mkuu Dismas Teni ndiye aliyewatambulisha watendaji hao kwa waandishi wa habari, na wao wakazungumza namna watakaofanya kazi zao kuhakikisha Yanga inasonga mbele.
Bwana Hassan Bumbuli kama afisa habari wa klabu yetu, afisa habari na mawasiliano, lakini pia kwa Antonio Nugaz kama afisa mhamasishaji wa klabu yetu kuanzia tarehe 19 kama ambavyo taarifa ya awali ilitoka kutoka kwa mwenyekiti na kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru kwa kuchagua kufanya kazi na Young Africans, timu ambayo wao binafsi wanaipenda na wako tayari kuwajibika, kwa maana ya kwamba kuitumikia na kufanya kazi kwa kasi na spidi ambayo inatakiwa kuhakikisha kwamba klabu yetu inazidi kusonga mbele na kutafuta mafanikio zaidi kwenye maeneo mbalimbali. Nasema hivyo kwa sababu ili taasisi iweze kwenda mbali pia inahitaji kuwa na watu imara kwenye vitengo vyote. Kwa hiyo naamini kamati ya utendaji, mwenyekiti na kamati ya utendaji wamehakikisha kwamba zile sifa ambazo walikuwa zinahitajika kwa ajili ya klabu yetu, ndugu zetu hao wawili wamekizi na wanaweza kufanya kazi katika hali ambayo kila mmoja anahitaji na kila mmoja anaweza kuifanya kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo rasmi sasa nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwenu kama watu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo watakuwa wanafanya kazi, kwa sababu utaratibu upo na utaratibu mzuri umewekwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza majukumu yake ipasavyo. Lengo tu ni kuona taasisi inasonga mbele, kwa sababu tunahitaji sasa hivi kuwa na watu ambao wanaweza kukimbia kama ambavyo taasisi inakimbia.
Kufika hapo ndio tunahitimisha Yanga TV kwa juma hili. Kumbuka kwamba hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.
Yanga mbele! Kurudi nyuma ni mwiko, si ndio? Kurudi nyuma mwiko. Tunakwenda kupindua meza. Operesheni yetu sisi ni kupindua meza. Tunaenda kumpiga Zesco. Askari, askari, tuko pamoja? Ndio, ndio.